Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bw'onaawulira ekigambo kya Mukama Katonda wo
Utakapolisikia neno la Bwana Mungu wako siku ya leo,
olwaleero n'okola ekyo Mukama ky'akugambye,
ukafanya yale Bwana anayokuelekeza,
Katonda ajja kukugulumiza, Katonda ajja kukwagala, ate Katonda ajja kukuyamba.
Bwana atakutukuza, Bwana atakupenda, tena Bwana atakusaidia.
Omuntu bw'awulira kitaawe, bw'oyita omwana n'abeera ng'akuwulira nnyo,
Mtu anapomsikia baba yake, kimuita mtoto akawa anakusikiliza vizuri, unampenda sana.
omwagala nnyo. Kituufu abazadde?
Si ni kweli wazazi?
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Omwana bw'aba awulira amenyeka nnyo,
Mtoto akiwa anasikia anakuwa mnyenyekevu,
amenyeka nnyo, akola nnyo okugamba,
yaani anaumia sana kwa sababu hupewa kazi nyingi anazozifanya akiwa msikivu,
kubanga buli kintu kyonna bw'omuyita yajja.
kwa sababu kila kazi unapomuita yeye ndiye anayekuja.
Oyinza okuyita omulala naye ye n'ajja ng'adduka,
Unaweza ukamuita mwingine ila yeye akaja anakimbia, yeye akawaya akafika, kwa sababu ni mnyenyekevu.
naye ye n'ayanguwa kubanga mugonvu. Naye ekiseera bwe kirituuka, omwana oyo afuna nnyo okusinga abalala.
Lakini wakati utakapofika, mtoto huyo anapata zaidi kuliko wengine.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Banaye tuli mu kanisa.
Jamani, tuko kanisani.
Bwe tubeera mu kanisa, omuntu bw'abaako ky'ayogera, ddamu nti amiina, mutegeere nti mukiwulira.
Tukiwa kanisani, mtu anapokuwa na jambo analozungumza, hebu tukubali kwamba amina, nielewe kwamba mmesikia.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Amen.
Okuwulira kiyamba ggwe, naye omuntu atawulira ayonoona ebintu bingi.
Kusikia inakusaidia wewe, lakini mtu asiyesikia anaharibu vitu vingi.
Ekisookera ddala, omuzadde okwagala kwe kuggwamu.
Jambo la kwanza, mapenzi ya mzazi juu yake yanapungua.
Naye kino ekyana ndituusa wa nakyo?
Jamani, huyu mtoto nitafika wapi naye?
Omwana muyita n'atawulira, ate abadde awulira yagaanye.
Mtoto ninamuita lakini hawezi kusikia. Lakini alikuwa akisikia ila amekataa.
Kati okwagala kuli kukendeera.
Sasa ule upendo unapungua.
Bwe tuwulira Katonda waffe, yeeyongera otubeera kumpi.
Tunapomsikia Mungu wetu anazidi kuwa karibu nasi.
Bwe tumuwulira, yeeyongera otusemberera, akola ebintu eby'amaanyi bwe tuba tumuwulidde.
Tunapomsikiliza anazidi karibia, anafanya mambo makubwa tunapokuwa tumemsikiliza.
Haleluya.
Haleluya.
Mumpulira bannaaye?
Mnanisikia jamani?
Mubiwulira?
Mnayasikia?
Haleluya.
Amen.
Okuwulira, bwe tuwulira abasumba baffe
Kusikia, tunapowasikiliza watu wachungaji wetu wanatupenda.
batwagala. Kati ky'ova nti mu kanisa mulimu obuggya.
Ndio maana kanisani kuna wivu.
Omuntu bw'agonda, musumba n'amuyita n'ajja, n'agenda n'amutuma gy'agenda,
Mtu anaponyenyekea, mchungaji akamuita akaja, akamtuma anakokwenda,
bw'akomawo n'amutuma, abalala batandika okugamba, oyo nno kati oyo nno bamutadde, gwe batadde kati gwe boogerako,
anaporudi akamtuma tena, wengine wanaanza kusema hapana, huyo sasa, huyo ndiye wanayemzungumza tu, ndiye anayependwa, sisi wametuacha.
kati gwe baagala ffe baatuvaako. Tebaabavaako, naye temukyawulira.
Hawajawaacha. Sababu ni kwa sababu hamsikii.
Bakyabaagala, mukyali baana, naye amatu tegakyawulira.
Wanawapenda bado, bado ni watoto, lakini masikio hayasikii tena.
Bwe bakuyita naawe olaba ng'oli munene, oyinza okuba ng'olina mugagga okusinga omusumba wo,
Wanapokuita naona bado naye ni mnene. Unaweza ukawa hata tajiri kuliko mchungaji wako, lakini ngoja nikwambie ukweli, ukiwa unahitaji amani, sikia.
naye bambi kankuwulira amazima, bw'oba oyagala emirembe, wulira. Amatu go gagawulire Katonda, amatu go kagawulire abazadde, amatu go omukyala kagawulire omwami wo.
Masikio yako yamsikie Mungu, masikio yako yamsikie mzazi. Mama, masikio yako yamsikie mume wako.
Omuntu awulira ategeera n'omwami we kyayagala,
Mtu anayesikia anasikia hata mume wake anachokitaka,
akitegeera, aba amanyi omwami we kyayagala.
anakielewa, anakuwa anajua mume wake hupenda nini.
Omwana bw'aba awulira ategeera empisa za taata we.
Mtoto anapokuwa anasikia anaelewa tabia za baba yake.
Akano kayogedde bw'ati, kati taata olwo yatabuse, kati kaŋŋende nga ndi mugonvu, kati kanjogere bwe nti.
Hapa kama amesema hivi, hapo baba amekasirika. Hapa ngoja niende nikiwa nimenyenyekea, hapa ngoja nizungumze hivi.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Abooluganda, twetaaga okuwulira.
Ndugu zangu, tunahitaji kuwa wasikivu.
Katusome ekitabo ekyokuva,
Tusome katika kitabu cha Kutoka.
njagala nyanguyize mangu.
Napenda nizungumze kwa haraka.
Ekitabo ky'Okuva ssuula 15
Kutoka 15
olunyiriri lwa 26.
mstari wa 26.
Katusome.
Kutoka 15:26. Akawaambia, Kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri.
Haleluya! Bw'onaawulira ekigambo kya Mukama Katonda wo,
Utakaposikiza neno la Bwana Mungu wako, ukalielewa kabisa,
n'okitegeerera ddala, n'okola nga Katonda bw'ayagala,
ukatenda kama Bwana anavyopenda,
tagenda kuteekako ndwadde
hataweka juu yako maradhi aliyoyaweka juu ya Wamisri.
ze yateekako Abamisiri. Haleluya!
Amen.
Ngenda bawa obujulizi.
Naenda kuwapa ushuhuda.
Olunaku olumu twali tuzimba ennyumba, twali tugenda kugula amabaati,
Siku moja tulikuwa tukijenga nyumba, tulikuwa tunakwenda kununua mabati,
sente ne ziba nga zituweddeko.
Pesa ikawa imeisha.
Naye Mukama nkole ntya?
Kamwambia Mungu nifanyeje?
Mukama n'aŋŋamba, genda mu kyaki, genda kuwa amabaati.
Bwana akanambia nenda kanisani na kwenda kukupatia mabati.
Kati omuntu awulira ebyaffe ebyabalokola ab'amadiini temujja bitegeera,
Sasa mtu anayesikia ya kwetu walokole wenye dini hamtatuelewa mambo ya walokole, kwa sababu ni kama mambo ya weu fulani, lakini katika hali hiyo ndiyo tunayopata.
kubanga biringa ebyabalalu, naye omwo mwe tufunira. Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama n'aŋŋamba genda mu kyaki.
Bwana akanambia nenda kanisani.
Kati omwami wange yali agenda kutunda ente.
Mume wangu alikuwa akienda kuuza ng'ombe.
Ente zaffe twali twaziwaayo zonna nga tuzimba ekkanisa.
Ng'ombe zetu tulikuwa tumeshazitoa zote wakati tunajenga kanisa.
Ne tuzimba ekkanisa neggwa, abantu ne baddamu ne batuwa ku nte.
Tukaijenga kanisa ikaisha. Watu wakatuongezea ng'ombe.
Kati twali twagamba Mukama bwe tulimala okuzimba ekkanisa tujja kwezimbira.
Tulikuwa tumemwambia Mungu tukimaliza kuijenga nyumba yako tutajenga na ya kwetu.
Kakati ne tuzitunda ne ziba ng'ezigenda okuggwawo ate.
Tukauza ng'ombe zikaelekea kuisha.
Ne ŋŋamba omwami wange, ente twaziwaayo eri Katonda,
Nikamwambia mume wangu, ng'ombe zetu tulishazitoa mbele za Mungu,
naye kakati zino zonna bwe tunaazizimbisa ennyumba,
lakini sasa hizi zote tutakapoijenga nyumba
abantu abaatuwa tugenda baddiza ki?
watu waliotupatia tutawarudishia nini?
N'ekirala tuli bantu bakulu, tugenda genda kunoonya ente okukola.
Na kingine, sisi ni watu wazima, tunakwenda kutafuta ng'ombe kufanya kazi.
Ente banaye tuzireke.
Jamani, ng'ombe tuwaache.
Omwami wange n'aŋŋamba, abakazi bwe mubeera,
Mume wangu akasema, wanawake mnakuwaga hivyo.
Hariho efumu negira ng'omukazi kwakutayisi batakugarura.
Kuna methali nasema,
Simanyi bwe kyogera mu lulimi olwo. Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kati n'agamba wagambye tuzimbe, ate gwe omu otandise oga nti tetutunda.
Akasema ulisema tujenge, sasa we mwenyewe unasema tusiuze.
Abakazi mwaba mutya?
Wamama mna shida gani?
Abasajja mubimanyi nammwe, mumanyi abakyala abali wano mumanyi abasajja bano batunyooma,
Wamama mlioko hapa mnajua baba hutudharau, lakini sisi ndio tunaojenga familia.
naye ffe tuzimbye amaka. Era omusajja nga talina mukazi talina maka,
Na kama mwanaume hana mke hana familia.
newankubadde nga bagira ne batutowaza wansi,
Lakini japo wanatushusha chini, lakini tunazo nguvu mbele za Mungu.
naye tuli b'amaanyi mu maaso ga Mukama. Abakyala mwandikubye akalulu ak'amaanyi.
Wamama mungeshangilia kwa makofi na vigelegele.
Kyala musumba ono nga yatabuse,
Mama mchungaji huyu akikasirika, akachikasirika huyu mchungaji ataiacha hii nyumba,
ng'atabuse ono musumba eno ennyumba ayinza ogivaamu n'atoloka n'agenda wala,
akatoroka akakimbilia mbali.
naye bw'ajja n'aseka
Lakini akija akafurahi, akampenda, akafurahi,
n'amusanyukira, ne bw'aba talina kacaayi ak'okunywa
hata kama hana chai ya kunywa anahisi amani.
awulira emirembe. Haleluya, haleluya. Kati omusajja bwe yamala okuŋŋamba bw'atyo,
Sasa mwanaume akisha kuniambia hivyo,
ne mugamba omwami wange, eno ennyumba tugenda gizimba, naye nsaba onsonyiwe ŋŋende mu kyaki, ŋŋende ndeete amabaati.
nikamwambia mume wangu, nyumba hii tunakwenda kuijenga, lakini nakuomba unisamehe, niende kanisani, niende nilete mabati.
Amabaati mu kanisa?
Mabati kanisani?
Eyo kanisa yonna ngimanyi, ebisenge byonna mbimanyi.
Kanisa hilo nalijua lote, kuta zote nazijua.
Amabaati wagateekawa?
Mabati uliyatunza wapi?
Bwagateekawa?
Uliyatunza wapi?
Ne mugamba ŋŋende.
Nikamwambia ngoja niende.
Mukama bw'atyo bw'aŋŋambye.
Bwana ndivyo alivyoniambia.
Ŋŋenda mu kyaki, nasangayo muganda wange, ne mugamba ndi bubi,
Nikaenda kanisani, nilimkuta ndugu yangu, nikamwambia niko vibaya,
ennyumba yaffe enkuba etandise okutonnya, ate Kati twagala kusereka.
nyumba yetu mvua imeanza kunyesha, Na sasa tunahitaji kuwezeka.
Ate ente ze tusigaziza zaffe.
Na ng'ombe tuliyobaki nao ni wa kwetu.
Mbadde nsaagala tuzitunde.
Nilikuwa sitaki tuziuze.
Yali alina abaana be nga babeera bweru.
Alikuwa na watoto wake wakiishi nje ya nchi.
Kati olwo omaze okugwa nti okukkiriza kuli kuvuddewo.
Hapo nimekwisha kuanguka. Ile imani imekwisha kuondoka.
Ntandise okwegonza mpe akasente.
Nimeanza kunyenyekea nipe kapesa.
Naye Mukama yaŋŋambye sente ziri mu kyaki.
Lakini Mungu aliniambia pesa iko kanisani.
Kale ne ntandika okubuulira muganda wange.
Nikaanza kumuelezea ndugu yangu.
Nangamba naye omanyi.
Akanambia unajua nini?
Okuba nga mwasobola okuzimba ennyumba eyenkana bw'eti.
Kama mliweza kujenga nyumba inayolingana hivyo,
Waliwo Katonda eyabagamba.
kuna Mungu aliyewaambia.
Nze nzikiriza nga Katonda agenda bawa ne sente ez'okusereka.
Mimi naamini hata Mungu anakwenda kuwapa pesa ya kuwezeka.
Kati akoze ki?
Hasa amefanya nini?
Kati kiki ky'akoze?
Hapa amefanya nini?
Mbadde mmanyi agenda kumpaayo akasente.
Nilikuwa nikifikiri anakwenda kunipa pesa.
Agenda gamba abaana be bampe.
Anakwenda kuambia watoto wake wanipe.
Kale tabagambye.
Hasa hawajawaambia.
Ne ŋŋenda.
Nikarudi.
Ne ŋŋenda mu kasonda k'ekkanisa.
Nikaenda kwenye pembe la kanisa, nikaanza kuomba.
Okusaba. Bali kawungeezi.
Ilikuwa jioni.
Ne tusaba.
Tukaomba.
Tutuusa ssaawa nga 6 ne twebaka.
Tukafika kama saa 6 tukalala.
Neebakawo mu kasonda.
Nililala hapo kwenye pembe.
Ne ŋŋamba Mukama.
Nikamwambia Bwana, Bwana kunakaribia kupambazuka.
Mukama bunaatera okukya. Mukama bukedde.
Baba, kwa sababu kumepambazuka.
Bwe zaatuuka ssaawa 9.
Ilipofika saa 9 tukaamka kuomba.
Ne tugolokoka okusaba. Mukama obiraba bwe bukedde.
Lakini Bwana unaona kulipopambazuka.
Mukama n'agambye omusajja nti ŋŋenda kuleeta amabaati.
Mungu akasema nimemwambia mume wangu kwamba nafuata mabati.
Kati amabaati gali ludda wa?
Hasa mabati yako wapi?
Mukama njagala amabaati.
Bwana nahitaji mabati.
Ne bukya. Ne bw'oba olumizibwa otya?
Ukakapambazuka. Hata kama unaumia kiasi gani, hakutazuia kupambazuka.
Tebujja kugaana kukya. Ne bukya. Kale bwali bukya.
Kutakapambazuka. Baada ya kupambazuka,
Abalala bonna ne bagolokoka ne bagenda.
wengine wakaamka wakaondoka.
Nina mutabani wange ow'omu kyaki.
Nina kijana wangu wa kanisani.
Yantambuza mu makanisa gaffe. Yanvuga.
Ndiye anayeniendesha kwenye makanisa yetu.
Kati ye n'asigala.
Sasa yeye akabaki.
Naye omusumba.
Akanambia mchungaji,
Tugenda nkutwale.
tunaenda nikupeleke.
Kakati ne mpulira okutya ŋŋenda wa?
Sasa nikasikia kuogopa na naelekea wapi?
Bamanyi nina Katonda ow'amaanyi. Bamanyi nina Katonda ow'amaanyi.
Wanajua ninaye Mungu mwenye nguvu.
Kakati ate amabaati gabuze.
Sasa mabati yamekosa.
Naye kati nkole ntya?
Sasa nifanyeje?
Naye nga Mukama ŋŋenze.
Nikamwambia Bwana nimeenda.
Naye kye mmanyi, bwe okutuukira ewaka, Mukama ng'amabaati ogaleese.
Lakini ninachojua kuja kufika nyumbani, Bwana utakuwa umekwisha leta mabati.
Nentambula.
Nikaanza safari.
N'anteeka ku piki.
Akaniweka kwenye pikipiki.
Nali ku piki nga nsaba.
Sasa wakati niko kwenye pikipiki nilikuwa nikiomba Bwana mabati.
Mukama amabaati. Amabaati.
Mabati.
Mukama n'aŋŋamba amabaati gali awo kumpi.
Bwana akanambia mabati haya hapo karibu.
Haleluya.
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 Amen.
Twali tutuuse waka.
Tulikuwa tumefika nyumbani kama hapo wanaposhuka kwenye usafiri.
Ng'awo we baviirako. Ne nfuna essimu.
Nikapata simu.
Muntu n'aŋŋamba.
Mtu akanambia uliniombea.
Wansabira. Okyabijjukira?
Bado nakumbuka.
Nali nina omusango gw'amaanyi.
Nilikuwa na kesi kubwa.
Naye n'onsabira.
Lakini ukaniombea.
Naye olwaleero Mukama ŋŋambye nkuwe miliyoni 18.
Lakini leo Bwana ameniambia nikupatie milioni 18. Amen.
Mulabika mwe bibadde tebibanyiga.
Inawezekana nyie mlikuwa muumini.
Nava ku piki.
Nilitoka kwenye pikipiki nikasimama.
Ne nnyimirira. Kiki?
Nini?
Miliyoni Ziizo zituuse.
Milioni 18. Hizi hapo zimefika.
Ogende ogule ky'oyagala okugula.
Uende ununue unachokitaka ukinunua.
Omwami wange nali mulaba ng'atambula mu nnyumba etali nsereke.
Mume wangu nilikuwa nikimuona anatembea kwenye nyumba isiyowezekwa.
Bana tulina Katonda.
Jamani, tunaye Mungu.
Tulina Katonda waffe.
Tunaye Mungu wetu.
Naye obuzibu
Lakini shida tumeshindwa kusikia.
tugaanye okuwulira. Akantu katono kokka kayinza okulemesa okulaba Katonda.
Ni jambo dogo sana. Naweza likakusababisha usimsikie Mungu, usimuone Mungu.
Abalokole tuddemu tulaluke.
Walokole, turudi tuwe vijana.
Tuddeyo tukole nga bwe twatandika.
Turudi tufanye kama tulivyoanza.
Ennaku zino twefuula abantu ab'amagezi ennyo.
Siku hizi tunajifanya watu wenye akili nyingi.
Naye Katonda tanoonya nnyo magezi.
Lakini Mungu hatafuti hekima.
Naye anoonya abajjudde omwoyo we.
Yeye anatafuta waliojaa roho yake.
Ayagala abantu abajjudde omwoyo.
Anahitaji watu waliojaa roho, wanayotenda kama mapenzi yake yalivyo.
Abakola ng'okwagala kwe bwe kuli. Kati ne nvaayo.
Sasa nikatoka, nikarudi nyumbani, mume wangu akaniona, nikamwambia unajua mabati yanahitaji shilingi ngapi?
Ne ŋŋenda ewaka. Musajja n'andaba. Ne mugamba manyi. Amabaati geetaaga ssente mmeka? N'amaanyi mangi.
Na nguvu kwa nguvu zingine.
Amabaati geetaaga ssente mmeka?
Mabati yanahitaji shilingi ngapi?
Aba miliyoni 12.
Akamwambia kama milioni 12, 12.
Ne mugamba kati kankuweeko miliyoni 10.
Sasa akamwambia ngoja nikupatie milioni 10.
10.
10.
Sooka oyite eri ew'omusumba wange.
Upite.
Kwanza kwa mchungaji wangu,
Olekeyo miliyoni
uachie milioni huko, milioni 9 zilizobaki, uende uambie
9. Genda obagambe buli kintu kyonna ekyetaagisa ku nnyumba
kila jambo linalohitajika kwenye nyumba uje nacho,
ojje nakyo, obagambe nti ennaku nga 2 esente zonna ogenda zisasula.
uambie kama siku 2 zinazofuata pesa yote inakwenda kulipwa.
Ne muganze ngenze mu lukuŋŋaana, nze kaneegendere mu lukuŋŋaana.
Ninakwambia mimi nimeelekea kwenye mkutano, ngoja mimi niende kwenye mkutano.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwe tunaawulira
Tutakaposikia Mungu wetu
Katonda waffe, tugenda kubeera abantu ab'amaanyi.
tutakuwa watu wakubwa.
Kasita nina musumba mujulizi wange,
Bahati nzuri naye mchungaji,
waliwo lwe najja eno nga Mukama antumye,
kuna siku nilikuja huko wakati Mungu amenituma,
Mukama nga ŋŋambye nti waliwo omuntu e Tanzania,
Bwana akiwa ameniambia kuna mtu katika nchi ya Tanzania
omuwala
ni mwanamke
agenda kufa, naye ogenda musabira awone.
anakwenda kufa, lakini unakwenda kumuombea apone.
Bane musumba kankubuuza, omwana yawona, yafiira ddala oba teyafa yawona?
Jamani, mchungaji nikuulize, mtoto alipona, alikufa au hakufa?
Alipona na ameshaolewa na mjukuu, tunaye mtoto wake hapa.
Jamani, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi yetu na vigelegele.
Abooluganda kambagambe, tujja kufuna omusango Mukama ng'alina ky'akugambye n'otakikola.
Ndugu zangu, ngoja niwaambie, tutapata kesi wakati kuna kitu Mungu amekwambia usifanye.
Kati singa najjeemu oyo mwana yandibadde yafiira ddala,
Sasa ningekuwa sikuja huku, mtoto huyu angekwisha, lakini alikuwa amekufa akawa mzima tena.
naye yali afudde n'aba mulamu. Kati owulira yazaala.
Sasa unasikia alikwisha kuzaa.
Nalabyeko maama we wano,
Nilimuona mama yake mazingira haya.
yoyo
Noya mumanyi, noya mumanyi.
Esther, ono maama Esther. Aha,
Yasoma na mara secondary na agenda college.
waliwo omulala yali alina omwana ng'amuyita
Kuna mwingine alikuwa na mtoto
etaliiwo.
agenze.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kati njagala kugamba owooluganda, wulira eddoboozi Mukama ly'akugamba.
Sasa nataka nikwambie ndugu yangu, sikiza sauti Bwana anayokuambia.
Olunaku olumu ewange waliyo omukyala yali alina olubuto, n'agenda mu ddwaliro ne bamugamba abaana bo batudde, olina abaana babiri ate batudde, toyinza bazaala mpozi okubalongoosaamu.
Siku moja kwangu kuna mama alikuwa na mimba, akaenda hospitali, wakamwambia watoto wako wamekaa, una watoto wawili nao wamekaa tumboni, hauwezi kuwazaa, labda ukufanyie operation.
Kati ne tubeerawo nga ffenna twetegese omulongoosa,
Haya, tukakaa hapo tukisubiria afanyie operation,
naye Mukama n'aŋŋamba, Peace bw'anaaba agenda mu ddwaliro
lakini Mungu akanambia wakati Peace akielekea hospitali uende pamoja naye.
ogende naye. Ne ŋŋamba Mukama, bw'oba oyagala ŋŋende naye, gw'omanyi bw'oliba ng'onkuumidde nga wendi, kubanga ntambula nnyo.
Nikamwambia Mungu, kama unahitaji niende naye, wewe ndiye unayejua jinsi utakavyonitunza pale nikiwepo, kwa sababu natembea sana.
Kati nali awo ekiro ne bankubira essimu, Peace olubuto olumukutte,
Hasa wakati wa usiku nikapigiwa simu, Peace uchungu umemshika
ate mwami we taliiwo, tewali muntu mulala, musumba, musumba tuyambe osobole okugenda naye, kubanga agambye ayagala genda naawe.
na mume wake hayupo, hakuna mtu mwingine mchungaji. Mchungaji tusaidie uweze kwenda naye, kwa sababu amesema anahitaji kwenda naye.
Ne tugenda mu ddwaliro, dokita n'amulaba n'agamba nti okimanyi nti tugenda kulongoosa?
Tukaenda hospitalini, daktari akamuona, akamwambia unajua vizuri tunakwenda kufanyia operation.
N'agamba nti
Akasema ndiyo najua,
nange ne nkikkiriza.
nami nikakubali.
Naye bwe yali yeebase ku kitanda bw'ati,
Lakini wakati amelala kwenye kitanda hivi, sauti ikaniuliza,
eddoboozi ne limbuuza, lwaki teweetegeera?
kwa nini hujitambui?
Kati ono omuntu bamulongoose nga bw'oli.
Sasa huyu mtu afanyie operation wakati huu.
Kale mazima okkiriza bamulongoose.
Sasa na wewe umekubali afanyie operation.
Nentabuka ne nga Peace, tebagenda kulongoosa, genda ku kitanda kati ozaale.
Nikachangamka, nikamwambia Peace, hawatokufanyia operation, hebu nenda kwenye kitanda ujifungue.
Bagambye bakunongoosa, ngenda kubba mangu, genda ku kitanda,
Walisema nakwenda kufanyia operation na kutandika viboko, nenda kitandani haraka, nenda ujifungue.
genda ozaale. Haleluya, haleluya.
Haleluya, amen.
Nenkwata ku lubuto lwe ne ŋŋamba, baana mmwe, lwaki mwagala kuleetera maama wammwe obuzibu?
Nikalishika tumbo lake, nikamwambia ninyi watoto, kwa nini mwahitaji kumletea mama yenu shida?
Omukyala ono agenda bazaala
Mama yenu anakwenda kujifungua, abaki na matatizo.
asigale n'obuzibu. Kati mulina okuzaalibwa bulungi oba kukyuka, kati mukyuke, kati mugenda kuzaalibwa.
Sasa mnatakiwa kuzaliwa salama. Sasa anakubadilika, mbadilike, unakwenda kuzaliwa.
Netandika okuwulira ebisa, nemugamba nti ozaala, ozaala mu linnya lya Yesu.
Nikaanza kusikia uchungu, nikamwambia unajifungua, unajifungua katika jina la Yesu.
Musumba, naye Muyite omusawo, muyite omusawo.
Mchungaji, mchungaji, Mchungaji jamani, nimuite daktari.
Omusawo yagenda okujja akaana akamu kakakubye wali.
Daktari kuja kufika, mtoto wa kwanza yuko pale.
Obwana bwonna n'abuzaala nga butudde bwe buti.
Watoto wote akajifungua wamekaa hivi.
Si nze nabazaaza,
Si mimi aliyemsaidia kujifungua, lakini kusikia Mungu anasema nini.
naye okuwulira Katonda agamba ki. Abantu muli wano, Katonda alina by'abagambye, naye mugaanye obikola.
Watu mko hapa, kuna mambo Mungu amewaambia, lakini mmekataa kufanya.
Naye ng'akantu akatono bwe kati, ekyo ekiteeteeyi kyokka, Mukama nga yakugamba nti kiwe gundi, kimuwe nkuwe ettaka, kimuwe nkuwe ekibanja, kimuwe nkuwe kino, nkuwe ekintu ekinene,
Lakini jambo dogo hivi, hilo gauni tu, Mungu amekwambia mpe fulani, mpatie, nikupe ardhi, mpatie, nikupe kiwanja, nikupe hiki, mpe jambo kubwa,
naye n'olemera akateeteeyi.
lakini ukabaki na kagauni.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Olunaku olumu Mukama yaŋŋamba, waliwo omukyala eyali ankyalidde, omwoyo n'aŋŋamba nti muwe ekiteeteeyi.
Siku moja Mungu aliniambia, kuna mama alikuwa amenitembelea. Roho kanambia mpe gauni.
Kati bwe nali mmaze okitereeza okimuwa, aba musumba, siina ssente zinzizaayo ewaffe,
Wakati nimeandaa kumpatia, akasema, akanambia mchungaji, sina pesa ya kunirudisha kwetu na kwao ni mbali.
ate ewaabwe waali wala. Kati laba sitaani n'aŋŋamba nti kaakati ate onaamuwa ssente n'ebiteeteeyi,
Sasa muone shetani akanambia, sasa utampa pesa na gauni?
nti ekiteeteeyi kireke,
Gauni iache, umpatie pesa.
muwe ssente.
Mpe pesa tu, mpe nauli.
Ne muwa ssente n'agenda.
Nikampa nauli akaondoka.
Teeteeyi ne nkikwata ne nkiteeka ku hanger,
Gauni nikalichukua nikalitundika juu,
kati ne nteekako engoye endala.
nikaweka na nguo nyingine.
Olunaku olumu olw'Essande ne ŋŋamba ŋŋende nyambale kiri ekiteeteeyi.
Siku moja Jumapili nikasema ngoja niende nivae ile gauni.
Nagenda okisika bweni, omuntu wonna emikono gyonna nga gyakutuka, ebintu byonna nga byakutuka biri wansi ne bigwa wansi.
Nilipokuja kulivuta hivi, mikono yote ilikwisha katika zamani, mambo yalikatika vikadondoka chini.
Ne mpanika emikono nga Mukama nsaasira,
Nikanyosha mikono nikasema, Mungu naomba unisamehe, unisamehe, unisamehe.
onsaasira, onsaasira. Kati gwe kankubuuze, nnaku meka ze waakawulira eddoboozi
Sasa wewe ngoja nikuulize, siku ngapi umekwisha kusikia sauti?
nga Mukama alina ky'akugamba
Kuna jambo Mungu amekwambia ukakataa.
n'ogaana? Kati kambabuulire, edda abalokole si bwe twabeeranga, tebaali nga bwe muli.
Sasa ngoja niwaambie, zamani walokole hatukuwa hivyo, hawakuwa kama mlivyo ninyi.
Ekigambo bwe kyamutuukangako yasitukanga ne yeenenya.
Sauti ilipokuwa ikifika kwake alikuwa akinyanyuka akaomba neema, lakini sasa hivi ni kujikamata.
Naye kati twenyweza, tuli mu ddiini, ate baga nti nze.
Tuko kwenye dini, wanasema mimi.
Mukama atusaasire, tuwulire eddoboozi lya Mukama Katonda.
Mungu atusaidie tuisikie sauti ya Mungu wetu.
Tugenda kumaliriza, leka tusome era Okuva
Tunakwenda kumaliza, ngoja tusome tena Kutoka
essuula 23
sura ya 23
n'olunyiriri lwa 10 lwa 22.
mstari wa 22. 22, neno la Mungu linasema, lakini ukiisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Kweli. Aha. Aha. Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bw'onaawulirira ddala,
Utakaposikiza sauti ya kweli,
ng'okiwulidde ddala,
ukasikia kweli kweli,
n'okkiriza, n'okola Katonda by'agamba, ajja kubeera omulabe w'abalabe bo,
ukakubali, ukatenda Mungu anayoyasema, atakuwa adui wa maadui zako,
ajja kuba omulabe w'abalabe bo.
atakuwa adui wa maadui zako.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Naye wakati bw'ofuna abalabe, onoonya bannabbi, ekkanisa ogivaamu.
Lakini sasa ukipata maadui, unatafuta manabii, kanisa unaliacha,
Abannabbi bababbye ne babamalamu, naye kabababbe.
na manabii wamewaibia wakamaliza, na ngoja wawaibie.
Singa mbadde manyi we bali eno nandibaga nti mubabbire ddala.
Ningejua walipo ningewaambia waibieni sana, waishiwe na kila kitu.
Mugaanye okuwulira, naye muli awo muzunga,
Mmekataa kusikia, lakini mka hapo mnazurura.
anti temugenda kumpa mmere,
Sasa mtanipa chakula,
owa musumba bajja kumpa.
kina mchungaji, baba mchungaji watanipa chakula.
Kati ye ayinza okutya okubibagamba, naye nze ŋŋenda waffe.
Yeye anaweza kuogopa kuambia haya, lakini mimi naelekea.
Kati kambabuulire amazima.
Sasa ngoja niwaambie ukweli.
Bayibuli ega nti bwe mulimanya amazima, amazima galibafuula baddembe.
Biblia inasema mtakapoijua kweli, nayo kweli itawafanya kweli.
Ewaffe abantu babalimbye.
Kwetu watu wamedanganywa.
Omuntu n'akuga nti olimu omusota, emisota esatu
Mtu anakwambia una nyoka tumboni mwako, nyoka watatu
yeetaaga miliyoni ya ssente, n'otwala miliyoni, naye waakiri okulaba akasota akatono.
wanahitaji milioni ili kuondolewa. Unapeleka milioni, lakini hata kuona kanyoka kadogo.
Nkirabye ekisota nga kigenda.
Nimeona joka linaondoka.
Lwaki nze sikirabye?
Mbona mimi sijaona hilo joka?
Bannabbi b'obulimba batukoze bubi nnyo.
Manabii wa uongo wametutendea vibaya sana.
Bayibuli egamba nti mwagale ababaagala,
Biblia inasema pendeni wanaowapenda,
n'abo abatabaagala mubaagale.
nao wasiowapenda wapendeni.
Naye kaakati enjiri eriwo abantu bagamba nti muganda wo ye yakuloze,
Kisa hivi injili iliyopo wanakuambia ndugu yako ndiye aliyekuroga, shangazi yako ndiye aliyekuroga.
ssenga wo ye yakuloze. Kati enjiri yakwawukanya,
Na hivi injili ni ya kutenganisha,
naye Katonda nga yaleeta enjiri ey'okwagalana.
lakini Mungu alileta injili ya kupendana.
Kati mukivuddemu, amazima mugatadde, mugoberera obulimba.
Sasa mmeiacha ukweli, kweli mmeiacha, mnatenda katika uongo.
Waffe waliyo nabbi w'obulimba alimbye abantu.
Kwetu yupo nabii wa uongo, amedanganya watu.
Ye yali abagamba nga yeevuga bamuwa emmotoka, nanga kiki munsinga kimmwe, kiki kye muŋŋambako munsinga ki?
Alikuwa akiwaambia anajiendesha, akasema mnanizidi ninyi nyinyi, mnaniambia nini nyinyi?
Muyina ente nzirina,
Mna ng'ombe na ng'ombe,
abamu temulina mmotoka nze njirina.
wengine hamna hata magari, mimi ninalo.
Gamba abatuulira, naye be yatandika nabo takyali nabo, abo yabamalamu ne bagenda.
Anazungumza maneno na kejeli, lakini alioanza nao hao hana tena, alishawamaliza, aliwakamua akaisha, wakaondoka.
Tayinza basaasira kubanga si ye yababuulira.
Hawezi kuwahurumia kwa sababu si yeye aliyewaambia.
Tayinza basaasira kubanga si musumba wammwe.
Hawezi kuwahurumia kwa sababu si mchungaji wenu.
Mumpulira oba temumpulira?
Mnanisikia au hamnisikia?
Mumpulira? Mukama yeebazibwe. Bayibuli egambye ndibeera omulabe w'abalabe bo.
Biblia imesema nitakuwa adui wa maadui zako.
Si ffe tulina okwerwanira, ffe tuyimirira buyimirizi, abatulwanyisa ne bagwa bokka.
Sio sisi tunaopaswa kujipigania, sisi tunasimama tu.
Mukama n'abeekubira, Mukama n'abalokola, naye ffe nga tetulina kye tukoze.
Wanaopigana nasi wakaanguka wenyewe, Bwana akawapiga, Bwana akawaokoa, wakati sisi hatujafanya lolote.
Aye ne bakomawo ne babeera mikwano gye.
Alafu wakarudi tena wakawa marafiki zao.
Abooluganda abalokole, bwe tuneeteeka mu bintu eby'ensi tunaabeera tutya?
Ndugu zangu waliokoka, tutakapoingia katika mambo ya dunia tutakuwa namna gani?
Tujja kuba nga naffe tulinga abataalokoka.
Tutakuwa nasi ni kama wasiokoka.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Abalokole tetukkiriza kulogebwa.
Waliokoka hatuwezi kukubali kurogwa.
Oba wano waliwo omulogo andoge,
Kama hapa kuna mchawi aniroge, kuna mchawi hapa,
waliwo omulogo ali wano, omulogo ali wano agenda ndoge tulabe nga tinkwata.
mchawi aliyeko hapa aenda aniroge,
Teriiyo kisobola kunkwata, kubanga mpulira Katonda wange kyagambye.
hakuna linaloweza kunishika, kwa sababu nasikia Mungu anachoniambia.
Nagenda e Rwanda ne baŋŋamba nti musumba eno nno si birungi, bwe balaba omuntu abuulira obulungi bamutta.
Nilielekea Rwanda kule, nikamwambia huku mchungaji, mambo sio mazuri. Wakiona mtu anayehubiri vizuri wanamuua.
Kati bwe baleeta obusera tobunywa, bwe baleeta ebiki tobinywa.
Sasa wakileta uji wa ulezi usinywe, wakileta nini usile.
Kati mwe muleete.
Nikamwambia leteni.
Bwe baleeta nze nalya buli, nabijjukira nga maze okulya, ate bangambye sirya, kati mbirike.
Walipoleta nilikula tu. Niliyakumbuka ni wakati nimemaliza kula. Waliniambia nisile, sasa nimeshakula.
Haleluya, haleluya!
Haleluya! Haleluya!
Tulina Katonda atasobola kulogebwa.
Tunaye Mungu asiyeweza kurogwa. Tunaye Mungu asiyeweza kumkwamisha.
Tulina Katonda abalabe baffe.
Tunaye Mungu anayepigana na maadui zetu.
Tulina Katonda bakatonda ebirala.
Tunaye Mungu. Tunaye Mungu.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bannange nno simaliriza.
Jamani, sijamaliza.
Bampita Musumba Monica Kutesa, mbeera Kabonera.
Naitwa Mchungaji Monica Kutesa, naishi Kabonera.
Neebaza Mukama kubanga nange yannonda.
Namshukuru Mungu kwa kuwa nami alinichagua.
Naweereza Katonda nga nkyali muto, kati nkaddiye.
Nimtumikia Mungu nikiwa mdogo, sasa nimezeeka.
Haleluya!
Haleluya.
Naye nkyamwagala, ate mpulira okumwagala ennyo,
Lakini bado nasikia kumpenda zaidi, kwa kuwa Mungu ametenda makuu.
kubanga Katonda ankoledde eby'amaanyi. Siyinza bimalayo, naye abinkoledde.
Siwezi kuyamaliza, lakini ameyatenda.
Katonda awonya abantu.
Nimeona Mungu akiponya watu.
Ndabye Katonda ng'awonya ebirwadde ebinene.
Nimeona Mungu akiponya magonjwa makubwa.
Ndabye nga Katonda akola ebintu eby'amaanyi
Nimeona Mungu akitenda mambo makuu
nga simaze basaba saddaaka.
wakati sijaomba hata sadaka.
Leeta saddaaka. Bayibuli egamba nti mwaweebwa buwa, nammwe mugabirenga buki?
Biblia inasema mlipewa bure, toeni bure.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama abawe omukisa mu linnya erya Mukama waffe Yesu.
Bwana wabariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Mwebale kumpuliriza.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Simanyi, ndowooza ntutte ekiseera kinene.
Sijajua kama nimetumia muda mwingi.
Bansaasire bannaaye.
Naomba mnisamehe jamani.
Mukama abampeera omukisa.
Bwana awanibariki.
Mwebalire ddala.
Amen.